Serikali ya Italia imejitokeza kumtetea Waziri Mkuu Giorgia Meloni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kudai kuwa Meloni alimwomba apige naye picha wakati wa mkutano wa viongozi wa G7 uliofanyika hivi karibuni nchini Ufaransa. Kauli hiyo ya Trump imeibua mvutano wa kidiplomasia kati ya washirika hao wa muda mrefu, huku waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani akifuta safari yake iliyokuwa imepangwa kwenda Marekani mwishoni mwa wiki na kuelezea matamshi hayo kuwa makubwa na ya kuudhi kwa Meloni na taifa la Italia kwa ujumla. Trump alitoa kauli hizo katika mahojiano yaliyorushwa na kituo cha televisheni cha La 7 ambapo alidai kuwa Meloni alimwomba nafasi ya kupiga picha naye wakati wa mkutano wa G7 uliofanyika Evian-les-Bains, Ufaransa. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Trump alisema hakuwa na wajibu wa kukubali ombi hilo, lakini alifanya hivyo kwa sababu alimhurumia Meloni. Hata hivyo, Meloni amekanusha vikali madai hayo kupitia ujumbe wa video aliochapisha mtandaoni akisema taarifa hizo si za kweli na zimemshtua. "Kauli za Donald Trump ni za kutungwa kabisa. Kwa kweli nimeshangazwa sana," alisema Meloni. Aliongeza kuwa hajui kwa nini rais wa Marekani anaamua kuwatendea washirika wake wa karibu kwa namna hiyo, akibainisha kuwa si mara ya kwanza Trump kutoa kauli zinazolenga viongozi wa shirika wa Marekani. Meloni pia alirejea mahojiano ya Trump yaliyotolewa mwezi Aprili kwa gazeti la Corriere della Sera ambapo alimkosoa kwa kutounga mkono vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Akimalizia ujumbe wake, kiongozi huyo wa Italia alitoa jibu kali kwa Trump akisema, "Ninaweza kusema tu ni jambo la kusikitisha kwamba haoneshi msimamo huo huo kwa maadui wa Magharibi na maadui wa Marekani. Lakini kuna jambo moja anapaswa kulikumbuka, Italia na mimi hatuombi." Kauli hiyo imeonekana kuashiria kuongezeka kwa mvutano kati ya viongozi hao wawili licha ya Italia kuwa mmoja wa washirika wakubwa wa Marekani barani Ulaya.
Dunque, certe cose meritano una risposta immediata. Le dichiarazioni di Donald Trump sono dichiarazioni totalmente inventate, sono francamente allibita, non so perché il presidente degli Stati Uniti si comporti così con i propri alleati, non è del resto la prima volta che accade. Posso solo dire che dispiace che non abbia la stessa determinazione con i nemici dell'Occidente, con i nemici degli Stati Uniti, con leadership con le quali invece si dimostra molto più accondiscendente. Però una cosa se la deve ricordare: io e l'Italia non imploriamo mai.